إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله جل جلال واتبعوا سنة رسول الله واعلموا أن الفوز مع المتقين ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. Enyi ndugu wapenzi watizamaji pamoja na waandishi, leo kwa mara nyingine tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikia leo tumekutana. Hii ni ihsan na mapenzi ya Allah, wala isimpitikie hata mmoja wetu katika fikra zake akaona labda mashiatihi wa iradatihi, ni matakwa yake leo awepo hapa. Haya yote hayakufanyika ila bitawfiqillah, ni kuwafikiwa na yeye Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja almar'a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametakasika kwa sababu yeye ndo wa juu juu katika maamuzi na katika mipango na kila jambo. Kwa kweli leo tumekuja kwa staili nyingine, lakini hii yote ni njia ya kutizama kukwamuana katika maisha. Leo kwa kweli nina jambo zuri, jambo jema. Juzi hapa tulieleza hii chupa ya mafuta na tukaeleza namna ya ule mchanganyiko wake unakuwaje. Nafikiri ni kitu kimeleta faida kwa sababu nimepokea simu nyingi sana, na Mwenyezi Mungu awalipe waandishi wa habari. Hawakuwa na khiana, waliweka namba zetu moja kwa moja, barakallahu fihim. Watu wakinipigia wale ambao wanaweza kutengeza, nami nikawapokelea simu bila ya tabu wala dhiki, na nikawaelewesha pale ambapo wamekwama. Bahati nzuri hatuna kifichoficho, kwa sababu haya yote ibtighaa wajhillah, tunafanya pia kutafuta radhi zake Allah jalla jalal. Na wale ambao hawawezi basi tuliwatumia na tukapata ripoti nzuri namna mafuta haya yalivyofanya. Sasa kana kwamba tumegusa jambo, nikaja kugundua kwamba watu wana matatizo mengi sana ya majini na mashetani, na watu wakasema, mfano ukitaka kunitibu haya majini yanayonisumbua kwa sababu ni maradhi ambayo tuko nayo, utanitibiaje? Utanisaidiaje? Sasa leo insha Allah vile nitakavyokusaidia, nitawasaidia watu. Kwa yule aliyouliza swali, kama alikuwa mmoja alikuwa wawili, basi itakuwa ni faida kwa wengine wote waliobakia. Ndugu yangu Muislamu, leo nitawatibu live watu wenye majini, na yale mafuta tuliyoyasema makali leo yatathibitika na yataonekana ufundi wake kweli kweli biidhnillahi taala. Lakini sambamba na hivyo pia watu watapata tiba hapa hapa biidhnillahi alkarim. Almuhimu uwe sambamba na mimi. Utajuaje kwamba umesibiwa wewe kwanza na majini? Ili ukae hapa Utajuaje una hasadi? Utajuaje unayo mashetani, unayo majini? Lako ni kuniombea dua insha Allah. Tena nakuomba uniombee dua kweli kweli, kwa sababu ni jana tu nilikuwa nikipiga sana story kuhusiana na majini. Nilikuwa nikiwababadulia watu shari za majini. Hata mimi mwenyewe msomaji wa majini mpaka nikawa na hofu na kuona namna gani majini wana uwezo, wana vituko namna kama hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inshallah atatunusuru. Bila kupoteza muda, uelewe kuna baadhi ya watu wao hujihisi ni smart, na hata wakiona mfano vitu kama majini wao wanasema mimi huwa sipendi hata hizo dawa za kienyeji yenyeji. Mtu kuumwa na hivi vitu huwa hakuna anayependa wala hakuna anayeomba hata mmoja. Na nilikutana na bwana mmoja, tena hakuwa Muislamu, mashallah, alikuwa ni tajiri mkubwa, lakini kila kukicha anaharibikiwa, anafirisika, akafikia hatua mbaya sana mpaka akaja kujidhihiri kumbe yeye ni tatizo kubwa katika mwili wake la haya mashetani. Ni msomi, akasema miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa siviamini, nilikuwa naamini siwezi, hakuna vitu kama hivi. Sasa leo kwa hakika vimenipata hivi vitu, ndo maana imekuwa 1 2 3 nimeharibikiwa mambo yangu. Wanawachuoni wanaeleza haya yafuatayo: dalili za mtu alioingiwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili chake. Mtu anaweza kuwa na shetani wa kijini na asijitokeze, na akawa anasumbuliwa na maumivu tu mwilini mwake, au tafrani za kindoa au kikazi, na akashindwa kuelewa nini kinachomsumbua. Umenielewa sawa? Kwa hiyo kuna baadhi ya ndoa nyingi zimeyumba, watu wanagombania suluhu, lakini uhakika wa mambo maskini wana viumbe vinaitwa majini vimewaingia katika miili yao. Kuna baadhi ya watu wamesoma, wao kila leo ni promise tu, anafanyiwa interview mpaka anachoka, alafu mwisho wa siku haitwi. Kumbe maskini ni vitu kama hivi majini. Na hivi vitu vya majini mpaka toka zama za tabiina vimethubuti kuwaingia watu vitu kama hivi. Zifuatazo kwanza ni dalili za mtu kuwa na shetani. Leo nitakupima, tunavyo vipimo vya sharia, nitakupima vipimo viwili ndugu yangu Muislamu. Kipimo cha mwanzo ni hiki, nisikilize vizuri. Dalili zifuatazo ni dalili za mtu kuwa na shetani yule wa kijini. Dalili namba 1, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na mtu kubana kifua chake. Lengo langu nimesema tunataka umma huu urejee haraka sana katika tiba za kisunna, tiba ambazo ni jaiz. Katika tiba hizi unaruhusiwa kuhoji kwa sababu fahariyu fi muslim fi hayatihi kul kitabu wa sunna. Kila Muislamu anachotakiwa kufanya lazima atizame Qur'ani imesemaje na sunna zimeelekeza vipi. Kwa hiyo sisi tunasema lan nadkhula fi ayi mas'alatin illa bidalil, haturuhusiwi kuyatetea na kuyasapoti kama walimu wa dini masala yoyote mpaka tuwe na hujjatu qat'iyya, hoja ya wazi iliyothubuti kabisa. Wala nadkhul fi ayi mas'alatin illa bidalil, wala haturuhusiwi kuyakataa mambo lakini uwe na dalili ya kukutoa pale. Kwa hiyo kitu fulani ukikipinga pia uwe na dalili yake. Kinyume chake hukusoma na unapinga, ni bora ukanyamaza ili wengine wapate faida. Anasema Sayyidina Abu Bakar, lau sakata aljahil lama ikhtalafa nnas, yariti mjinga angekaa kimya, asingekubali kuongea mambo kwa utashi wake, watu hizi zogo na kugombana bila sababu visingetokea. Kwa hiyo hapa tunafanya masala ya kiibada, ndugu zangu wa Kiislamu. Na ukiona mtu akielezea baadhi ya mambo usione moja kwa moja tu ni kutafuta luqmatul aish. Mara nyingi ni muhimu sana kuyaeleza haya, na tutaachaje kuyaeleza na kati yametajwa kwenye vitabu. Siku miongoni mwa siku nilikuwa nikisimulia baada ya kufa Mtume mpaka khilafa mpaka Sayyidina Uthmani kuuawa kwake, mmoja katika mashekhe au walimu akaniambia, hizi habari hizi zisielezwe, hizi habari hizi tuzifanye za siri hizi.
Wakisikia wasiokuwa Waislamu, nikamwambia yahe, sasa zimeandikwa, kuna siri tena hapo? Na ukisikia wala tasubbu na sahabi, msiwatusi masahaba zangu, maana yake sahaba kama amefanya mazuri ukayasema, na mwingine kamtelezea mwenzio ukaeleza, huku mtukana, we umerejea maandiko. Kwa hiyo nakalu ni hali tu ile ya kunukuu. Kwa hiyo haya masala hakuna shirki. Maanake mtu mwingine anaona hapa mtu anazungumza Allah kanena, mtume kanena, alafu papo hapo anauliza mimi hiyo tiba naitaka, haina shirki. We faina shirku hahuna, unajua shirki? Unajua shirki? Kwa hiyo ni muhimu sana. Sasa njoni tuone hizi dalili za wanawazuoni. Nisikilize vizuri ndugu yangu mpenzi. Dalili za mtu kuwa na mashetani wa kijini mpaka hiyo ndoa yake ikayumba, mpaka akawa anaumwa haelewi kinachoumwa ni nini, mara kapoza, mara sijui dudu gani linamshika mwilini, maskini ya Mungu, au kazi zake kuyumba. Zifuatazo ni dalili. Kwanza, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua. Dalili ya kwanza. Ukiwa na dalili hizo, 90% we ni mwathirika wa majini, hakuna mashaka. Na shetani yajri majra damu bwana. Shetani apiga mbizi miilini mwetu. Dalili ya pili, kuumwa tumbo chini ya kitomvu kwa kina mama, tena hasa akiingia kwa periodi. Kuna baadhi ya kina mama chango hilo linaamka vibaya, hatulii mpaka apigwe sindano na ana dawa zake maalumu. Hiyo ni kesi ya kwanza. Jambo la tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu na kuhisi anakufa. Hakuna maisha mabaya kama maisha ya wasiwasi. Yaani wewe unaona unapita unaondoka, lakini kuna mtu ana mali zake, lakini ndani ya nyumba yake anapiga kelele, mimi naona nakufa sasa hivi, la ilaha illallah. Yuko rafiki yangu mmoja maskini, alikuwa Mwarabu mmoja, mashallah, Mwenyezi Mungu kambarikia, haishi Buguruni kama kina mimi na wewe, anaishi town huko Masaki. Mashallah, amenipenda bure kwa sababu nimemsaidia kwa ajili ya Allah. Huyu bwana amekwenda India, amekwenda China, kila hospitali mpaka hospitali ya Mtakatifu Thomas London Uingereza alopelekwa baba wa taifa amekwenda. Huyu bwana ana hofu kubwa na pumzi zinabana, presha inapanda mpaka dakika ya mwisho, mpaka anaona mimi nakufa. Ashashehedusha au ashashahadia mara kadha wa kadha wa kadha. Hiyo kesi nikaelezwa, akanipigia mbia maalim, sasa mimi nakufa. Kila saa maskini anatubia madhambi yake. Nikamwambia hebu njoo hapa, kipimo nitakachokupima leo. Nikampima huyu bwana, nikamwambia shekhe, we huumwi. Na shekhe, mimi nakufa. Nikamwambia we huumwi, nipe dakika 45, maana mimi kesi za majini huwa natumia dakika 45. Kwanza kabisa utapata msamaha wa madhambi na mimi, so kujitibu kisharia ni ibada. Watu wengine hawajui kama ni ibada. Kwa hiyo tutekeleze ibada. Ninachokuomba, kuna sharti nitakupa, uweke tauhidi moyoni, uistighfari madhambi yako, ndo sharti ya tiba za suna. Na kama una kongwa yoyote, una herizi lolote, umefunga kiunoni wapi, toa zote hizo, abaki Allah peke yake, ili Allah aanze kutenda miujiza. Utapata shifa biidhnillah. Halafu imani yako rekebisha, niambie mimi Othman Michael, inni la ashfi ahadan innama yashfi Allahu ta'ala. Inna amanta billah da'awtu Allah an yuafik. Sema mimi siponya, anayeponya ni Allah. Na ukifanya hivyo mimi nitamuomba Allah na Allah ataleta sahali biidhnillahi alkarim. Hizi online hizi Mwenyezi Mungu azilipe. Wengine wanazinenea vibaya, mbona zinaweka mambo ya tiba tiba? Ndio Uislamu, ni sehemu ya Uislamu na unatakiwa uhoji. Mbona hapa sielewi elewi? Huu ni Uislamu, uko wazi, baidhaa naqi. Hapa ni dalili tu ndugu zangu wa Kiislamu, msichanganye, fuatilia hizi dalili. Kwa hiyo dalili ya tatu, moyo kwenda mbio. Alipona yule ndugu yetu Mwarabu na alipona sana, na akawa sasa yeye kila leo ananiletea watu wengi ili nipate kuwasaidia. Kwa hiyo moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Lakini dalili namba 4, kushika moto mwili, hasa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali. Yuko mzee Tena maskini ni imamu. Kuna sihiri hiyo, mtu akiikanyaga au akiwekewa na mashetani miguu hupata moto kweli. Sasa huyu ni imamu. Baina surra warukba binisbati rajul huwa aura au hiya aura, kati ya kitomvu na magoti kwa mnasaba wa mwanaume ile sehemu ni uchi, itakiwa ifunikwe. Sasa huyu maskini ni imamu, anatembea na kipenzi, chanzo cha kutembea miguu inawaka moto kweli kweli. Nikamwambia ufanye maskhara na sihiri, wewe umekanyaga sihiri. Ah, shekhe, haiwezekani bwana, imamu kama mimi ni rogwe. Nikamwambia wewe zaidi ya mtume, imamu wa mwanzo, imamu wa maisha yako ni Mtume Muhammad. Mtume amefanyiwa sihiri na mwanamke, na kama si yeye Allah, pengine ingekuwa sababu ya kupoteza maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi vitu viko, hizo ni dalili. Dalili namba 5, kizunguzungu mpaka kudondoka na kuzimia watu kwa muda mrefu. Hii ni katika adilla shayatin. Dalili namba 5, kuumwa tumbo sana wakina mama wakati wa kalenda, pamoja na kutoa damu nyingi sana ama damu chache. Mtu huwa anatoa damu nyingi, hii inaitwa, unaona hata tuliposoma katika masala ya tohara katika kile kitabu cha nani kile cha Imam Hajar al-Asqalani, Bulughul Marami min adillati al-ahkam. Kuna mmoja alimwendea Mtume asema, mimi ninayo damu ya hedhi, haidhatun kathira, hedhi nyingi. Mtume akasema, adamu lhaidh damun aswad yuraf walaysat bihaidh, damu ya hedhi ni maarufu tena nyeusi na ina harufu mbaya na inajulikana. Innaha raqabatun min ashaitan, huo ni mguso wa shetani. Yani hata Mtume anajua kumbe, na anajua mengi. Shetani anasababisha hedhi kutiririka. Maskini hatujui, tunakimbilia kumpa tangawizi, ndo inazidi inafumuka, tunakimbilia kumpiga masindano, mwisho mtu anapoteza maisha hivi hivi. Damu inatoka kweli kweli. Hedhi gani? Hawa majini ni wahuni hasa, mimi nasema hivyo. Hawataki tustareke na wake zetu, hawataki mtu aingie ndani ya tahara. Kwa hiyo wanawake kupatwa na damu ya hedhi, la, wanazuia ile mishipa ya uterus ya uzazi, ile hedhi haitoki. Nisikilize vizuri. Wayasalunaka anil mahidh, Muhammad, unaulizwa kuhusiana na kalenda akina mama, hii damu ya hedhi. Qul, waambie hiya adha au huwa adha, ule ni uchafu mkubwa. Fa'taziru nisa fil mahidhi hatta yatuhurna, jitengeni na wanawake katika hedhi mpaka wawe wasafi. Sasa hedhi yake haitoki kwa sababu ni sumu damu ya hedhi, ni sumu damu ya hedhi. Sasa kwa sababu haitoki, inazunguka mpaka kwenye kiuno chake. Unamkuta mtu mpaka anakuwa wanjano kama embe, kiuno kinaanza kuuma kisawasawa. Madhara ya mwanzo. La pili, mara anapata fibroid, uvimbe katika kizazi chake kwa sababu ya matatizo kama haya ya kutokupata hedhi. Na mtu ambaye hapati hedhi hawezi pia kupata ujauzito akapata mtoto. Hizi zote ni athari za ama shetani. Na huyu anaitwa Ummu Subiani, ndo ana tabia hizi sana. Ukioza hedhi zako huna sababu ya kukosa, unamkuta mtu anaanza kutumia madonge mengi mpaka anapata ganzi usoni kila pahala, na kiashakuwa chronic katika mwili. Sababu ni hiyo hapo. Lakini pia vile vile ashiakum si matusi. Dalili namba 7, wakina mama kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia. Hii ni ibada muhimu sana, lakini unamkuta mwanamke pengine kashazaa mara moja mara mbili, lakini hili jambo hapendi tena na anapata maumivu. Muulize, zamani ilikuwa hivi? Ambia zamani haikuwa hivyo. Sasa hapa kati lazima kuwe na ugomvi, na wengi huwa wanaachika kwa hili, kwa sababu mwanaume anakuwa si muelewa, hajui kwamba huyu mwenzie ni mgonjwa. Sasa mimi nimekuolea nini hapa? Mimi nimekuita uje kupika tu hapa. Na kweli mtu huwa anapata utulivu. Si ile hadithi ya Mtume jamani, mmoja wenu akimwona mwanamke nje akapata tamaa naye, faliyaruddu bi ahliha, arejee haraka sana kwa mke wake, kwa sababu mke wake anayo yule ambayo anayo. Sasa ukirejea kwa mke wako yeye ana maumivu, utarejea vipi? Kwa hiyo hii ni athari ya mashetani. Dalili namba 8, kutembea vitu mwilini. Mara nyingi inakuwa kama kuna kitu kinazunguka, unajihisi kama unanyenyele au mgongoni, kutembea vitu mwilini. Namba 9, kutingishika bila sababu.
Na kutetemeka pamoja na kulia bila sababu, ikiwemo na hasira sana, hasa wanawake. Unamkuta amekaa peke yake anaanza kulia, analia, lakini kuna kitu kinamshika hapa, ila akilia ndo anapata nafuu. Yule ni shetani anaitwa anaq, anaweka kitu katika unuku. Unuku ni shingo. Sasa kuna shetani huyu yani tena subhanallah, watu wenye ashiku wa anaki wana mtihani mkubwa. Kwanza ni mtu kitu kidogo anawaka, yani ana hasira mafungu za ziada. Anger is rules. Unakuta ana kitoto kidogo atakichapa kisawasawa, ila tu akishamaliza baadaye anajuta. Yuko mzee mmoja alikuwa akiniambia, Shekhe, mimi sielewi, mimi mke wangu unavyomhurumia kumtia makofi namna kama hii, nashindwa, analia, na mtoto nimempiga mpaka kawa na homa. Nikamwambia usijilaumu, si wewe. Huyo mwanamke sasa ndo balaa, hizo hasira zake. Unamkuta mtu anamkalipia. Kuna dada mmoja sema anamkalipia mamake mpaka anamkunja, alafu baadaye analia asema sijui nijiue, siwezi kuzuia hasira na hasira. Basi mtu mwenye hasira sana pia ni muoga sana, huyu ana elementi za ibilisi. Sasa huyu utampa aspirini ufikiri atapona? Lazima arejee katika kitabu na walimu na mashehe, na hili jambo hatuliachi ng'ondo. Uislamu umekuja kuwakumboa watu na nyororo na kongwa na mashimo ya shirki na kuwapa swiha iliyokuwa njema kabisa. Dalili namba 10, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito. Yani kuna mtu akiamka asubuhi habari yake nzito, nikanyage kichwa, mguu mzito kweli kweli, mwili mzito. Hii ni dalili ya mashetani, ni dalili ya kubebeshwa mizigo na viroba vya kichawi. Dalili namba 11, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu. Chuki ndani ya ndoa, yani kasoro kidogo mtu unamchukia moja kwa moja na mwepesi tu, bwana mimi nakuacha tu. Watu wengi, wanawake wengi walioachwa, kisa cha kudai talaka nini? Ambia hata sijui, mimi nilikuwa tu yule mume wangu. Wallahi leo zaidi ya mara, kwa sababu ndio kesi zangu, yuko mwanamke kaja kunilalamikia, tuna maisha mazuri, lakini nikimuona mume wangu nikiwa naye karibu naona nyani kamili, na yeye ananiona hivyo hivyo, tunagombana, tunateta kweli kweli, lakini kila mmoja akiwa mbali na mwenzie basi anakuwa mrehemevu. Hizi ni dalili za mashetani. Dalili nambari 12, maneno machafu kwa mwenzio na baada ya muda unajuta. Dalili namba 13, kufunga hedhi bila ya ujauzito na kutopata ujauzito bila sababu za msingi. Dalili namba 14, kuota ujauzito, unazaa, unanyonyesha, unabeba watoto. Dalili namba 15, kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Mara nyingine tumbo linajaa kama mimba ya miezi 9 kabisa na linakuwa gumu kweli kweli. Huwa shetani anajaza upepo au amekuwekea mimba, na alama ya kuwa kwamba una mimba ya jini ni kuhisi vitu kama tenesi tumboni mwako. Kwa hiyo ikiwa ni 2, ikiwa ni 3, we una mimba ya jini, na alama yake kubwa unakuwa huna hamu ya kula. Watu wa mashetani hawana appetite ya kula, anaweza akakaa siku 2 hajala kitu mpaka 3, akisikia harufu ya chakula shashiba. Wanamuua kimya kimya kusudi utumbo wake ghafla unanyonga wa chakula, anapoteza maisha. Kwa hiyo watu wa majini huwa wanaondokaga kwa tatizo la ulcers, kwa sababu mashetani wanaondoshea appetite ya chakula. Lakini nambari 16, kuharibika mimba baada ya kuota tendo la ndoa na mtu atishaye. Nambari 17, kuyeyuka mimba na kuharibika bila sababu za msingi. Dalili namba 18, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Mara nyingine inakuwa ndani ya ndoto, baadaye mpaka mtu akiwa mubashara live hivi hivi wazi wazi anakuta hizo habari zinamjia. Dalili nambari 19, kuvurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Watu wengi sana miposa zikija hazikai. Ushaposwa mara ngapi? Hii posa ya 20 anazekea hapo hapo nyumbani. Au mwanaume, kila mwanamke mimi bwana, tukifika pahala ima niakhirishe au ananichukia. Kila siku unazunguka tu maskini. Wewe unatakiwa uombewe maskini, tayari ushapatwa na shetani huyu. Dalili namba 20, kuwa na hamu sana na tendo la ndoa. Wapo peke yako, lakini ukutanapo na mwenza hamu hutoweka, na kwa mume hupotelewa nguvu. Unakuta mwanaume athari inaompata Akitaka kumsogelea mke wake kwa ajili ya jimai, ana hamu kweli kweli. Akiona mke wake katoa nguo, kuna mambo yanamkuta. Kwanza, maumbile yake anapata usingizi. Pili, anajawa na hofu, hataki kuona hata mguu wa mke wake, anakuwa na wasiwasi wa hali ya juu. Hii ni katika adila za Iblis. Sambamba na hivyo, hiyo ni dalili namba 20. 21, kujihisi unaingiliwa sio ndotoni. Kwa mwanaume anahisi anaingiliwa au anaingilia mara nyingine. Kwa mwanamke tena anakaa mpaka anajisikia fedheha na aibu, anahisi kwamba halaiki ya watu wanamjua, maanake ni mtu anajibaraguza baraguza, kumbe anafanyiwa machafu na hawa maibilisi. Dalili namba 22, na wote ambao wana athari wenyewe wanajua. Kwa hiyo kama haijakufika usibeze, najishughulikie, usisubiri tayari mambo yashakutua. Ukiona mwenzio ananyoa, we tia maji mapema. Hivi vitu vya kujitahadhari, ni dua za asubuhi. Huna dua, huna nini, huna chochote, na unaona watu kana kwamba wanapenda kuumwa tu. Leo kuna mtu mmoja akakufuru vibaya kweli kweli, mama yake ana mitihani ya mashetani, anamtweza mamake, unatusababisha tusiishi, utakuwa mchawi, ndio maana vitu hivi vinakuingia. Baada ya kumtibia mama yako, hivi vitu vinamkumba yoyote yule. Mimi na wewe hakuna aloepushwa moja kwa moja na mas. Dalili namba 20, kutopenda ibada na kupenda maasi. 23, hasira, uvivu pamoja na hofu bila ya sababu. Namba 24, kuhisi kusimamiwa na mtu mbele yako, nyuma, pembeni na hata ulalapo, na kuwa na hofu sana juu ya hilo. Namba 25, kukosa usingizi au usingizi mzito mpaka hata sala ya alfajiri na kushinda. Kuna mtu ana miaka 20 hajawahi kuswali alfajiri. Akienda tu sehemu ya manufaa na yeye usingizi unamshukia. Akikaa kwenye hutuba tu kidogo akashalala, au hana usingizi mpaka anakunywa dawa na dawa zishadunda. Kuna watu hawana usingizi. Hiyo ni hatari kubwa pia, maibilisi wanaweza kukusababisha hilo. Lakini pia usingizi wakati wa kusoma Qur'ani au kusikiza hutuba za Ijumaa, lakini gazeti na mazungumzo mengine havimletei mtu haja ya usingizi. Lakini tamaa kupita kiasi na kujihisi mtu ana thamani kuliko vile alivyo, hii pia kujishaua shaua ni katika adila za kimashaitani. Kupenda mambo ya porojo porojo na mambo ya kipuuzi na mambo ya laghwi ni alama za kishetani. Dalili nambari 30, kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali au unafanyiwa uadui au umezingirwa na maji, kifo, jeneza, unatumbukia shimoni, unapaa hewani. Lakini dalili nyingine, kuota ibada zisizo na mwelekeo. Mtu wa mashetani anateswa na ndoto, na zile ndoto zinakuwa kana kwamba kweli, wanakutisha, unafadhaika, alafu anakuamsha katikati ya usiku, unaona kama imetokea. Mtu hizi ndoto hizi huwezi kuenjoy hii. Na ile ndoto ni roho yako ndo wanacheza nayo, kwa sababu mtu ukilala roho lazima itangetange kidogo. Kwa hiyo wanaibabaisha wale mashetani ile roho yako, ndo maana wewe unasikia hivyo. Lakini dalili nyingine, kulia mtu au kusema au kucheka hovyo au kupiga kelele usingizini, mtu anakuwa na majinamizi na hali hiyo inamkuta. Lakini pia dalili nyingine, kuchanganyikiwa ndani ya swala pamoja na kuyumba na kusinzia. Yaani mtu ndani ya swala anasinzia au anachomwa na vitu kama mikuki katika vidole vyake. Lakini dalili nyingine, kuota mtu amekufa au unaelezwa jambo ndotoni na ikawa yote ni kweli, hali huna uchamungu wa hivyo. Mtu hana uchamungu wa hivyo, lakini anaota. Na hapa kuna tawili kidogo, si wote wanaota ndoto za kweli ni maibilisi, lakini kuna ilmu nafs, lazima uijue hizi ndoto ni za kisharifu au ndo hivyo tu. Lakini watu wengi, athari nyingi hizi ndoto unakuta ni za maibilisi. Mtu husema kabisa, mimi nikiumwa na kichwa lazima mgeni anakuja, na anakuja kweli. Jicho likicheza mvua inanyesha, mara inanyesha kweli. Kuna vitu vinatokea kama hivi, anachezewa na shetani. Nikiota mtu afe lazima atakufa, lazima atakufa. Mfano dada yetu hapa, Mwenyezi Mungu amrahamu, aliopita hapa hivi sasa amepata mtihani mkubwa sana. Ana mitihani kidogo ya mashetani, na kupitia video hii Mwenyezi Mungu amrahamu dada yetu huyu. Huyu dada leo amepata msiba wa kufiliwa na mwanawe. Ile simu nilipigiwa mimi, wakati napigiwa ile simu wallahi, sasa alikuwa hataki kuongea na ile simu. Baada ya pale wale wakaniambia ni msiba.
Akaanza kupiga yowe na kelele kubwa kabisa. Nikamwambia, kwa nini weye unalia ukipewa taarifa ya msiba? Wewe ushajua huyo alokufa ni nani? Je, kama ni jirani yako? Ambia, sio yoyote, huyo ni mtoto wangu. Umejuaje? Nimeota. Ile simu ikamalizia, nani kafa? Ambia kafa mtoto wake, kijana wake. La ilaha illallah. Ambia niliota usiku. Angalia, pia hizi mara nyingine ni dalili za mashetani. Mwenyezi Mungu ampe subira inshallah. Ndio maana maskini anapita hapa, ile si kilio, mashetani wahuni. Ndio maana nikawapa leo jina baya, japo si wote, majini wengine wazuri. Haya, mtu tayari ashakuwa na mtihani, tayari mnamtingisha, anapandisha, tokea jana alishinda vizuri, ndio yuko kapita hapo, wacha ashughulikiwe. Na inshallah tukikaa ndani ya mstari hakuna Muislamu atakayechezewa chezewa na hivi vibwengo vya ajabu ajabu biidhnillahil karim. Na wengine tutawasaidia leo. Leo niko na hasira zote dhidi ya majini ambao ni wakorofi, na hapa biidhnillah tutawadhalilisha kupitia uwezo wake Allah kwa yale ambayo tumefundishwa na mtume wetu. Sisi asal jini, bakora za mashetani tunazo kama Waislamu. Lakini pia sambamba na hivyo, kuota watu watishao, kuota sana nyumba za ibada na we hata hujihusishi na ibada, kuota unafanya mashauri na watu waliokufa mizimu. Maanake mtu nimemuota leo marehemu bibi yangu, kila saa ananijia, sijui kuna kitu ananitaka, au majini. Bibi yako ashakufa aje kufanya nini ndugu yangu Muislamu na hata usiokuwa Muislamu? Lakini kuota unafanya shughuli zote, unafanyiwa shughuli zote za mazishi au mnamfanyia mtu mwingine. Hili nalo balaa hili. Wewe unaota kabisa unazikwa, unashushwa kaburini, hebu angalia ile habari yake. Ukiamka, sijui nakufa kweli siku mbili hizi, majini tu alimradi wa kukosesha raha. Samani tena samani, dalili mbaya. Kuota unaingiliwa kinyume na maumbile. Hii dalili si nzuri. Hii dalili si nzuri. So hii dalili ikikithiri kwa binadamu, kama ni mwanamke anaota hivyo, inakwenda mpaka lile tendo anatamani kulifanya na wenziwe wa kibinadamu. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake wameathiriwa na mashetani, akitumiwa njia ya tahara iliyoruhusiwa, nisaukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, lakini haithu amarakumullah, nendeni njia ambayo Mwenyezi Mungu akakuamrisheni. Unamkuta mwanamke huyo haridhiki mpaka aendewe njia hiyo mbaya, njia hiyo ya laana, sawa ana athari. Sasa kwa sababu mara nyingine hatujui, wewe mwasi kweli kweli, wewe unaletea ushetani. Mara nyingine ni kweli. Hebu tumtizame kwa akili yako, aklia. Wanawake wote wastaarabu shurafa hawapendi uchafu kama huo. We kwa nini unang'ang'ania hivi? Hata mimi sielewi. Basi huyu mtafutie haraka sana mwalimu amsomee hii kesi. Lazima aganguliwe mtu kama huyu. Vitu hivi viko, si bora vimtokee huyo mwanamke, vinamtokea mwanaume. Vikimtokea mwanaume njia ya kawaida, huwa haridhiki tendo adhim mpaka amharibu mtoto wa mtu kabisa. Na baadhi ya watu wako asema haya maradhi yamenipata, tena watu hao wabaya wabaya, anasema shekhe, haya maradhi yamenipata, napenda mambo haya, tena kwa mwanaume mwenzangu napenda zaidi kuliko kwa mwanamke, na jinsi alivyoninajisi haya mambo, mwanaume hata awe smart kiasi gani, nikimtakia jambo hilo hakatai, hata awe anajiheshimu kiasi gani. Kabla hajamaliza maneno yao nikamwambia vijana wangu, semeni a'udhu billahi minashaitani rajim. Maana hii ni balaa ya hali ya juu kweli kweli. Kwa hiyo unahitaji tiba, ameathirika na mambo kama haya. Hii ni hatari kubwa. Hii ni hatari ya hali ya juu kweli kweli, maradhi mabaya kweli kweli haya. Lakini bora hivyo, japokuwa hakuna ubora. Hakuna ubora, maana kisheria kuna liwati sughra wa liwati kubra. Kuna liwati ndogo ya mtu kumwendea mtoto wa kike na kubwa kumwendea mwanaume kwa mwanaume. Haya yote ni makosa, ni uchafu. Lakini unakuta jibaba zima lenyewe limepatwa na athari hii, linataka kufanyiwa markubu lenyewe. Ndo pale unakuta mara nyingine mtu maskini anapata sifa chafu ya ushoga. Ushoga ni ushenzi, hatukubali hata kidogo, hatukubali, na Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu isikubaliane na kitu hiki. Lakini pia Uislamu umeangalia chanzo ya haya mambo ni nini. Kuna baadhi ya watu chanzo chao ni mashetani. Mimi niko na rafiki yangu ni smart kweli kweli, tena maskini alikuwa ni msanii, wa hizi bongo movie hizi. Basi yule bwana alikuwa akipandisha mashetani, huvua nguo, huwatafuta wanaume wenziwe. So ni mtoto wa Kizanzibari, wanamzomea, wewe ndo mambo yenu. Maskini anatukanwa hivyo, hakuna mambo ya uchafu huo katika nchi kama hizo. Basi tu kwa sababu zina Uislamu, watu wapenda kuzitukana tukana. Basi yule bwana alikuja kunaambia mimi, aliniambia maneno mazito huku analia, akamwambia sasa mimi mwanaume wa vipi? Ndo peke yangu kwetu mwanaume, nimletee mamangu wajukuu, lakini hali hii inanisibu mimi na akili zangu. Nikamwambia usilie midamu, huko msikitini hizi hali tutazimaliza. Kwa hiyo pia vile vile hii dalili usione aibu, mficha maradhi kifo kinamuumbua. Huu ni ugonjwa tu, huu ni ugonjwa tu. Mbona kuna mama yetu mmoja, Mungu amrahamu, aliniletea kijana wake kutoka nje wa kiume, akanambia kijana wangu kasoma vizuri, kantumia message, anambia mama, mimi bwana nimekuwa shoga, uniwe radhi. Akanambia ustadhi, mimi najiua. Nikamwambia usijiue, usijiue, niletee huyo mtu hapa. Alipokuja tukafanya x-ray zetu, nikakuta na maradhi kibao bwana, namfanyia vile vitu, alilia kweli kweli, maana ndo anaanza ku realize, anajitambua, kumbe mimi nilikuwa nimefitinishwa na mtihani kama huu, ile nchi siendi tena, nishaaibika. Nikamwambia wewe staarabika tu, yale yafumbie macho, inshallah khairi, tumia dawa kadha, Mwenyezi Mungu atakuepushia. Dalili za mwisho, kushtuka mara kwa mara usingizini. Naam. Dalili zingine, kuibiwa pesa au simu, hata vifungiwe ndani ya draw, kupotelewa na vitu nyumbani kama vitabu. Dalili hizi kwa kweli ni nyingi, lakini shekhe anasema dalili hizi zinaashiria mtu kuwa na shetani. Sio lazima awe nazo zote, hata awe nazo baadhi tu. Wewe una ngapi? Mimi namshukuru Allah kwa nafsi yangu hata moja sina. Na wewe itakiwa uwe hivyo. Ukiwa japo na mbili au na tatu, wewe ni mwathirika kamili wa mashetani, ndugu yangu mpenzi Muislamu. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, kuthibitisha kama kweli ulikuwa na hii hali ya mashetani, naomba nikupime kupitia macho, na kipimo hiki nacho ni cha halali kabisa kwa sababu ni Qur'ani al-Karim. Lakini kipimo hiki nakuomba ukae chini, sasa ukisimama lazima utapata kizunguzungu na utadondoka. Na mimi niseme, wacha kwanza nipake haya mafuta kwa sababu hapa nitaanza vurugu sasa hivi. Mimi nampima mtu, wewe mwenye majini au wewe jini uliokuwa kichwani mwake, naomba usianze vurugu ndugu yangu. Ukianza vurugu, basi sisi tuna uwezo wa kuzisoma aya mbaya za kukuapidha, za kuwasomea majini wenye madharau. Zote wanazuoni wametuwekea hizi aya, usizione ni maskhara hizi. Hizi aya wakati zinashuka utafikiri zinataka kuitoa roho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hakuna hata aya moja imeshuka bure bure, kila aya imeshuka na mamilioni ya malaika. Hizi aya ni aya nzito sana. Kwa hiyo hata tunaambiwa na wanachuoni, aya moja ikisomwa yale maumivu shetani anayoyapata, kama wewe uchukue pasi ya umeme ujiwekee shavuni, bithiqril Qur'an, kwa uzito wa maneno ya Allah, kwa uzito wa Qur'an, hata majabali yasingeweza kuibeba Qur'an. Mafuta yetu makali haya na yaweka maksudi ili nipate kukufanyia kipimo, ndugu yangu Muislamu. Sasa we jini, hatuna ugomvi na hatujaanza bado mapambano, mimi nampima tu. Kwa hiyo baada ya kumpima tu, usidhihiri ukampoteza lengo ili akashindwa kuangalia klipu ya namna kama hii. Bado hatujaanza, ipo pahala nitakuhudhurisha, kwa sababu dua za kuhudhurisha ziko, nitakuhudhurisha. Na kama nitakuuliza maswali ambayo hayana fitna ndani yake, lakini kwa sababu umekuja mwenyewe, kuna baadhi ya majini wametumwa, sio khiari yao. Kwa hiyo hata kama umefungwa, umetumwa, wewe usiwe na wasiwasi. Kama ndugu yetu Muislamu tutamalizana tu, usiwe na wasiwasi. Na kama ni jini kafiri, Uislamu hauna uchoyo, tutakukaribisha hata usiwe na wasiwasi. Falyatafadhal mashkura. Na kuomba hapo ulipo uzibe jicho lako moja, halafu unitizame na jicho lako moja, na jitahidi usilipepese hili jicho. Yatakayotokea kama una uchawi au kama una jini, basi hilo jicho ambalo limenitizama namna hii lazima litatokea athari za aina tatu.
Utalisikia linawasha kama limetiwa chumvi, kwa hiyo utashindwa kutahamal, utaanza kuindicate. Sio ile kupepesa mara moja tu, kupepesa mara moja ni vitu vya kawaida. Ile indicator huwezi, unaendelea tu unaendelea tu. Hiyo ni alama mbaya ya shetani anaitwa ashiq. Au alama ya pili ni kushindwa kuniangalia kabisa, hilo jicho lako likafumba. Lakini ukiona limefumba, ndio maana nikakwambia ukae chini, lazima uende chini. Jicho likifumba mara nyingi lazima kudondoka. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu, ima kifua chako kitajaa sana, utaona kama kinapasuka, hewa inajaa, kwa sababu ni aya nzito. Hii aya nazalat maha 30 malak. Hii aya ninayoisoma ni aya kubwa, ni Ayatu Kursi, ni aya ambayo ilishuka na malaika wakubwa wazito kama Jibril. Ilikuwa malaika 30 walishuka na aya hii nzito. Aya hii nzito ni ulinzi mkubwa. Sayyidina Abu Huraira katika kisa maarufu kabisa, alikuwa akilinda Baitul Mali almuslimin. Wakati analinda pale, akaja mwizi kuiba. Abu Huraira akamkamata, ambia wewe lazima nikupeleke kwa Mtume ukafanyiwe hadi ukatwe mkono, mwizi we. Akaambia ni njaa, alikuja sura ya kibinadamu, njaa imeniponza ndugu yangu, nisamehe. Masahaba wana huruma. Haya basi, akaenda kumwelezea Mtume, ambia huyo atakuja tena huyo. Siku ya pili kaja, ambia leo sasa nakupeleka, ambia sirudi tena. Siku ya tatu akamkamata, ambia a, huniongopei, ushanidanganya sana, leo kwa Mtume. Yule bwana akamwambia, sikiliza Abu Huraira, mimi nitakufundisha, inni uallimuka kalimatin, na maneno mimi nitakufunza, ukiyasema hayo maneno siji maisha yote. Ni maneno gani? Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu. Kwanza nsianze kuyasema kwa sababu ni maneno mazito, yakaanza kuvuruga kabla hujasikiliza. Alivyoyasema yule bwana hajaja tena. Asubuhi ya Bahir akamwelezea Mtume, fa akhbara bi khabarihi, akampa full information. Mtume asema sadaka wallah walakinahu lakadhub. Sadaka wallah, amesema kweli, huyo ni Ibilisi, lakini yeye asili yake ni mwongo mwongo. Lakini kwa hili Abu Huraira amefundishwa Ayat Kursi, na hii tukiisoma eti mtu naye anasema ni shirki, unaitusi Qurani wewe. Hem, ngoja tuanze kusaidia umma. Kwa hiyo sasa Ayat Kursi ni aya ambayo ilishuka na malaika 30. Siku hiyo inashuka, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dhanantu nafsi an tuqbadhu bithiqlihi, nilihisi siku hiyo roho yangu inatoka kwa ule mtikisiko na vibrate ya aya nzito imeshuka, Ayat Kursi. Hii ni aya muhimu sana, tuisome sana ndani ya majumba. Sasa hii ndo kipimo. Kwa hiyo kila tabibu aniombee dua awe anawapima watu kuwajua na mashaka. Kipimo cha mwanzo ndio hizo nilizozisoma dalili, kipimo cha pili ndio hiki. Kwa hiyo sasa ulama wanatueleza hivi, ukiona limetaharak, limepiga jicho la kulia, una majini, lakini majini wako tayari ni Waislamu washasilimu, lakini wamemwasi Mwenyezi Mungu, ndio maana wameingia. Lakini ndugu yangu, kama ni jicho la kushoto, ni majini makafiri fi zaidi. Kwa hiyo hawa nao wanatakiwa. Kwa hiyo kwa yule tabibu itakuwa inamsaidia, na hata we mgonjwa nitakuwa nakupa imani kwamba nini unafanya. Kwa hiyo faliyatafadhal, naomba sasa ukae hapo chini unitizame kwenye mboni zangu za macho, unitizame kwenye mboni zangu za macho nikupime. Usishangae unavyopiga miayo mara kwa mara. Makini ninavyosema hivi tayari kuna baadhi ya wale wenye malimoti ya mashetani ashataharak. Leo kwa kweli lazima tufanye vita na lazima tuintroduce Qur'ani, tuoneshe power ya Qur'ani katika ulimwengu. Naam, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthal nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Hii ni Qur'ani bwana, haya ni maneno ya Allah. Wacha niongeze na hii mimea mikali nianze kukupima ndugu yangu Muislamu. Halafu niangalie machoni, jitahidi usipepese, halafu uisikilize hii aya nayo kusomea. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Haya, geuza tena, ziba sasa jicho la kulia. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Insha Allahu khair. Ikiwa hujaona athari yoyote sema alhamdulillah, lakini haiwezekani kabisa hizi dalili uwe nazo halafu macho yasicheze. Haiwezekani, haiwezi kuwa complicated. Ila hapo sasa utaniambia sasa jini lako ni la Kiislamu au ni la kikafiri, lakini zile dalili kifua ndo kimejaa, macho yametoa machozi, mara nyingine inakuwa au jicho limefumba, ili tupate kujua uzito wa mashetani yako. Kitakachofuata insha Allah, naomba nikufanyie kidogo matibabu, nisikuache hivi hivi insha Allah, baada ya mapumziko mafupi kidogo insha Allah. Alhamdulillah, ndugu yangu mtazamaji, baada ya kupata angalau kopo la maji kupumzika, naomba tuendelee sasa. Tunachoendelea nacho hivi sasa ni masala ya kukufanyia tiba. Nitasoma ya chache tu insha Allahu khairi, kwa sababu pia sikupenda kaseti yangu iwe ndefu sana, mpaka hapa ishakuwa ndefu. Kinachotakiwa, naomba uwe na udhu, hilo la kwanza. La pili, na kuomba rangi zote za kucha toa. Kitu cha tatu, naomba ujistiri kisharia. Lakini kitu cha nne, na kuomba vile vile kama nywele zako umeunganisha zitoe. Hairuhusiwi nywele za kuunganisha kama ilivyokuwa mtindo wa kisasa, isipokuwa kusuka tu. Lakini pia sehemu uliokuwepo, naomba zisiwepo picha dhata larwah, picha za wanyama, picha za kangaroo, isipokuwa kuwe hakuna chochote sehemu ambayo unatakiwa kufanyiwa kisomo. Picha za viumbe hai haziruhusiki sehemu hiyo, so sehemu hiyo malaika watakuwa si wenye kutua. Lakini sehemu ambayo nataka nikufanyie twahara kimwili na kimazingira, isiwe ishawahi kufukiwa kichwa cha kondoo kwa imani za kishirikina, imetundikwa matalasimu, mairizi, hivyo vitu vyote hivyo kama vipo, naomba kwanza uvitoe. Lakini kitu cha mwisho na kuomba utie nia, uweke nia na umwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba haya maradhi kama yameingia sababu ya udhaifu wako, kutenda kwako madhambi, basi Mwenyezi Mungu akughufiria haya madhambi, akusamehe na akupe shifa insha Allah, shifa ambayo itaondosha maradhi uliokuwa nayo katika mwili. Baada ya kujiandaa kwa hivyo, na kabla sijaanza kisomo, nataka mwisho nimalizie na adhana, nsiongeze tena kitu kama itawezekana. Kwa hiyo kuna kitu nikuambie kabisa, namna ya kukusaidia ukiwa mbali ni kukusomea kisomo ukiwa online katika masharti niliyokueleza. Lakini kuna baadhi ya dawa ambazo Ni nzuri na bado tumezipata katika vitabu vya wana wazuoni. Hizi dawa kwa sababu ni nyingi, insha Allah hakuna neno, nitakuja kuzieleza moja baada ya nyingine siku nyingine, kama juzi tulivyoeleza haya mafuta, hakuna neno, ila nikueleze tu ule utendaji wake wa kazi. Kuna dawa ambayo ni dozi kwa ukamilifu, ikiwa ni robo dozi yake, kwa sababu watu wote hawapatani kipato, hata kitu kama kinauzwa shilingi 100 kinaweza kikamshinda. Hizi dawa, cha mwanzo ni yale mafuta. Mwathirika wa mashetani ni lazima atumie Qur'ani, ni shifa, lakini Qur'ani ina furuu, ina matawi. Qur'ani imeeleza asali, Qur'ani imeeleza tangawizi, Qur'ani imeeleza kadha wa kadha. Kwa hiyo haya ni matawi ya Qur'ani. Pamoja na kusomewa Qur'ani, pia itakiwa uwe pamoja na dawa. Kwa awamu ya mwanzo, dawa ambazo zinakupasa kuzitumia ni hizi. Hii tunaita robo dozi. Tukisema nusu dozi, inatakiwa upate chupa 4 kama hizi. Chupa 4 kama hizi. Hii yote mimea ya Kiislamu hii, na tutaielezea fadhila zake. Tukisema dozi kamili ni chupa 5. Je, sina haki kukutajieni hizi dawa kazi yake ni nini? Matumizi ya dawa hii pale ambapo umeagiza, ndugu yangu Muislamu, pale ambapo umeagiza, hii ni dawa ya kupaka mwili mzima. Kwa hiyo unapaka mwili mzima asubuhi na jioni. Mafuta yamesomewa Qur'ani, kwa hiyo haipendezi unapaka muda huo huo kisha unaingia chooni, haipendezi sana. Inapendeza asubuhi umeamka ukapaka, mchana upo kazini ukapaka, na wakati wa kulala ushachukua udhu wako ukalala ukapaka. Yanafaa hata watoto kuwapaka, lakini sasa ukishapaka pia ni vizuri kuweka tundu zote za mwili, ni vizuri, ni jambo la kheri. Hii ni dawa ambayo inaondosha yale majozi na mitihani yote na mabalaa yote. Kuna dawa ya pili ambayo ni dawa njema, ile kesi tuliosema ya mtu kuwa mutahaidh, ile hedhi kutoka bila mpangilio kwa spidi sana, au kutoka na kukosa uzazi na mtu kuwa na uchawi katika tumbo lake, basi kuna dawa hii inaitwa Sihiriyu Ashiqiyu Powder. Sihiriyu Ashiqiyu Powder hii ni dawa ambayo inasaidia sana na imeleta ushuhuda kwa sababu miti yake ni mizuri sana. Miti mingine ni maburuku. Kuna baadhi ya miti imelaaniwa na kuna baadhi ya miti imebarikiwa. Miti imebarikiwa sihitaji kwa sababu dawa hizi ni nyingi. Kwa hiyo ukipata hivi umepata matatizo ya tumbo na sihiri na tumbo kujaa, na umepata matatizo ya kuondosha majonzi na hofu na wasiwasi na hasira ukipata hivi. Lakini mbali ya hivyo kuna matatizo ya hasadi, mtu kuonekana hana maana, pia tumemwekea sihiriyu ashikiyu bukhuri. Kwa hiyo sihiriyu ziko za aina tatu, kuna sihiriyu masaji, kuna sihiriyu poda, kuna sihiriyu bukhuri. Hii ni kwa ajili ya bukhur. Bukhuri zimeelezwa mtu kujifukiza, wengine wanaita kufusha, lakini kujifukiza hii ni mtu kuweka kwenye maji. Wakati ameweka kwenye maji ya moto, yakishatoka jikoni, akiinamia pale anatia nia ya kuondosha kijicho mwilini mwake. So ni miti pia inahusika na kuondosha aini. Kisha baadaye yakipoa yale maji anaenda kuoga. Wakati wa kuoga anaenda kutia nia ya kuondosha hasadi. Ndio maana unabaniwa baniwa baadhi ya sehemu kadha wa kadha. Kwa kweli ndugu yangu mpenzi mtizamaji, hii dawa ilivyo, mtu akiifusha, kwa sababu ina vitu kama menthol, watu wanavyonisimulia, kwa sababu mimi sijui, kwa sababu mimi sina vitu hivyo, ambao wamepata athari hiyo wananiambia huwa mtu akijifusha anatetemeka au sehemu nyama inacheza. Nikagundua hii iko power ndani yake ya hii dawa. Sasa hiyo sehemu ina sihiri hiyo, mara baadaye naambia rejea tena, unakuta ile hali imeacha. Kwa hiyo hii dawa kwa sababu ni ya mvuke, hata mwenye makorona, hata mwenye nini inaitwa, mwenye maradhi ya mafua, hata mwenye malaria huwa inaondoka. So lazima imtoe jasho. Almuhimu maji yawe ya moto. Hii ni dawa namba 3 kwa wale wenzetu ambao wameathirika na madudu haya na wako mbali. Dawa namba 4 ni ya kujifukisha, lakini yenyewe ni ya kuchoma kwa moto. Hii dawa msaada wake, mtu mwenye anake huwa ana tabia ya kuumwa sana kichwa, yani kichwa kinauma upande mmoja, utafikiri kidonda ukigusa, au otherwise mtu mwenye hasira nyingi sana, basi hii dawa hii anaweka kwenye makaa ya moto, na alama ya kuondoka hasira, anacheua sana, anabeua sana, alafu tumbo lake linatoka hewa, anajisikia vizuri. Kwa hiyo hii inaitwa Ibtwalu sihr, maanake ya kubatilisha sihiri. Ni dawa muhimu, ina kafur, kwa sababu nishawahi kuzungumza kafur kipindi cha nyuma jinsi inavyofanya kazi. Lakini kuna dawa si vibaya nikifungua hii, inaitwa mukhallatu, imechanganywa karibia dawa zote hizi. Hii dawa wengi wakinywa wasema, shekhe, nilivyokunywa naona nyama za mapaja zinacheza. Hivi ni vidonge vinaitwa mukhallatun, ni vidonge vya miti hivi. Hivi anakunywa vitatu tu. Mtu wa majini humnusishi hichi kidonge, hatari kweli kweli kwake, anapiga kelele. Lakini wengi wameipenda sana hii dawa. Kwa hiyo hii mtu anakunywa vidonge vyote vitatu asubuhi, mchana na jioni. Hii pia vile vile inapambana na mashetani wengi wakorofi. Ukiona mtoto mara anavimba vimba tumbo, anaweseka, hata yule mwenye ukichaa wa majini kidogo tu kashaanza kuleta fujo, basi vivyo hivyo inshallah kheri atumie hii. Lakini sasa uwe makini na mimi, hivi nimesema ni vidonge, lakini pia hivi navyo ni vidonge, hivi vinaitwa hububia, hivi vina kazi nyingi kweli kweli, lakini itabidi mvitoe uone sample, uone sample na uone kweli hivi sasa tiba za kisuna tumezidi kuziboresha, zinaenda mbali. Ndugu yangu Muislamu, wacha nikuoneshe kitu kimoja. Hichi ni kidonge na hiki ni kidonge. Hii ndio ile mukhallatun shamaliza. Hivi unakunywa vitatu hivi vikubwa, lakini kuna aka kadogo aka, kazi yake ni kubatilisha uchawi, na mtu mwenye majini utamuonea huruma, lazima apige kelele, nalishwa sumu. Hii unakunywa moja tu kila baada ya siku tatu, kwa sababu ni kali kweli kweli hii dawa. Kwa hiyo ukinywa viwili ni hatari, hii inanywewa moja tu. Kwa hiyo wale ambao wameshindikana na majidudu magumu hayasikii, si visomo si nini, basi hii dawa ya hububia inamsaidia. Lakini hata wenye maradhi baridi, cholesterol nyingi pia inawasaidia. Pia watu ambao hawapendi vitambi. Mi yuko binti mmoja kila leo na muhifadhi jina, huwa anakuja kuchukua chukua sana hii dawa. Wallahi baada ya kuja muda kadhaa nikamuona, mimi nilimpita sikumjua, kumbe ndo alikuwa mnene amepungua namna kama ile. Nilifarijika sana, nikaona kumbe hii dawa mashallah iko na faida kubwa. Kwa nini isiwe na faida na wakati Mtume amesema hebu jilazimisheni kutumia habasoda? Pia nayo imewekwa humo habasoda ndani yake na vitu vingi. Kuna ile Mtume amesema jilazimisheni kujitibia na vyeusi viwili. Hivyo vyeusi viwili kwenye hadithi mwenyewe unavijua, vimewekwa humu vyeusi viwili. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Kifupi hii imechanganywa dawa 41. Kifupi hii dawa 41 za kisuna. Hakuna hata mmea wa Kiswahili hata wa Kibongo kwa hii hapa hamna. Hakuna hata mmoja. Ni dawa nzuri, imefanya vizuri.
Kwa
Kutaja tano katika
miongoni mwazo ni
naweza nikataja, lakini haya. Hii miongoni mwa mimea mingi iliyowekwa ndani yake, kwanza imewekwa kamun aswad, alafu imewekwa na kamun abyad, imewekwa ndani yake na shubiri, alafu ikawekwa na shubiri dukhani. Yote mnajua imewekwa shubiri alafu na shubiri dukhani, alafu ndani yake imewekwa haba sauda, ndani yake kuna unga wa maparachichi, zile mbegu zake ambazo pia ni vitu ambavyo vinacheza sana na kensa, masha Allah. Kwa hiyo ndani yake ina madawa takriban 41 imewekwa ndani yake. Nimetaja, so Sheikh aliniomba nitaje haya. Dawa nyingine imechanganywa dawa 21. Hii imechanganywa dawa 21. Hii inaitwa Bakal Hadi. Hii inaitwa Bakal Hadi kwa kirama, ningeweza kukutajieni lakini naona nitakuchosheni, lakini hii ina mimea 21 imechanganywa ndani yake. Imechanganywa ndani yake na dawa nyingi sana, dawa za kula ambazo ni dawa za Kiarabu imechanganywa ndani yake. Imewekwa ndani yake haba sufa, imewekwa harmali, imewekwa habat sauda, imewekwa sufa nyeupe, imewekwa bakalhadi yenyewe ndio ilopata jina, imewekwa manemane, imewekwa uzile, imewekwa shomari, imewekwa habat rehani, imewekwa udinadi, karkam, ulinjani, halilinji, filifili, alhamza, sakabanji. Basi tutakesha hapa. Imewekwa dawa nyingi sana alimuradi. Hii ni kwa ajili ya maadui hao majini wanaofanya vibaya. Kwa hiyo pia vile vile watu wengi imewasaidia mimba, imewasaidia wale ambao hawawezi kuwaendea wenza wao. Lakini pia kila kitu ni advertise, matangazo, mapromo. Pia.
Pia nguvu za kichawi zinapromotiwa kwa kupiga vishindo kwenye nyumba, mara nyingine kumwaga mchanga, mara nyingine kupigwa tochi. Unajua maana ya tochi? Yani mambo ya sihiri, ima anaweza akafanya jini au binadamu mchawi. Yani mchawi mtaalamu anaingia ndani, haibi hata milioni 10. Yanakuja kuiba unywele tu, afu anaondoka nao. Ukiamka wameninyoa huku. Ni yao sasa. Hebu angalia kama sio tabia mbaya nini. Ndevu kama hizi si bora mngetoa zote. Anatoa hapa tu kifungu cha. Pia hizo ni hali za kimajini. Sasa nyumba pia mara nyingine zinafikwa na madhara. Tusome Ayat Kursi, tusome adhkari kwa ajili ya nyumba, lakini mimea ambayo mashetani wanaikataa, wachawi hawawezi kuperform, inaruhusiwa pia kuichoma kama bukhuri au kupigia deki au kumwaga. Kuna dawa tumeita wikaya tu jini. Hii ni wikaya, ni kinga dhidi ya mashetani. Hii pia vile vile tunawashauri watu ambao inasaidia pia sehemu za mahasi, sehemu za biashara. Kwa hiyo mtu ambaye yuko mbali, yuko hatua ya mwanzo kumsaidia huwa tunamfanyia visomo. Yani ukishakuwa mbali, taratibu iko kama hivi, nisikilize usipate tabu. Unataka kupata siha na wewe uko USA, Muislamu wenzetu upo ndani ya Saudi Arabia, maketa Saudia wako wanaugua vitu kama hivi. Taratibu ambayo tunakufanyia kwanza, insha Allah tutakutumia hizi, si kukutumia hata kama kuna mimea, sisi si ajabu kukuambia changanya mpaka upate vitu kama hivi. Si lazima uchukue kwetu tu, japo hivi vinapatikana kwetu. Kwa hiyo hatua ya mwanzo ambayo tunakutaka kabisa, kabla sijakutibia, nitakutaka ufanye tiba ya hasadi ile ambayo ya juzi tuloifanya. Ile tiba ya hasadi ile nilokufanyia pale, unakoga ile hasadi, kwa sababu hasadi ni pini. Kama majini wamekuingia kwa njia ya hasadi, hata tukifanya tutafeli. Kwa hiyo utakoga. Ukishakoga, nitakuomba uelekee kibla, utie nia na manuizi nitakayokutamsha. Kisha utachukua headphone zako, utachukua simu kama hii na headphone utapachika, au kuna ile wanaita butim, mtandao mpya siku hizi mashallah, una sauti ya hali ya juu kama imo, utaweka. Haya, nitakupigia sasa hapo kwa video kwa WhatsApp call. Nikisha kupigia ukiwa umeelekea, nitaanza kukusomea. Ni vizuri kukiwa kuna watu pembeni, kwa sababu ukisoma nitakachokusomea ni kweli utachange, utabadilika. Kwa sababu ukishaoga hasadi, kinachotakiwa upake sasa haya mafuta, na haya mafuta nidhamu yake upake ukiwa umekaa chini, kwa sababu lazima yataleta mapambano makali. Kisha mimi nitakusomea kwa sauti ya juu, na wewe utatulia kabisa, wala usiogope utakayoyaona. Maana mara nyingi watu wakisomewa, anaona nyumba yote inabilingika, anaona kama kiama, anaona kijani, anaona sauti zinamzomea. Ni hao hao mara wanakusonya, mimi nakwambia siondoki, tukiondoka tunaondoka na wewe. Wewe ndani ya nafsi yako wapinge, hata kama naweza roho yangu itoeni hivi sasa. Mimi na Sheikh Othman tunamshtakia Allah, na inshallah leo mtatoka. Utawasikia majini watalia, watasonya, kwani sisi tuna makosa gani? Tunakupenda. Ambia mimi sikupendeni, mimi sikupendeni. Na ukiona mguu unauma, mguu unauma kama unachomoka, chukua haraka haraka mafuta, utamkuta atakimbia sehemu nyingine, akishika hapa chukua. Kwa hiyo umpe mtu hidayati, nikikuwa nimeshika hivi kimbilia hapa mara moja, maana mashetani wa tabia mbaya kuondoka. Unamkuta mtu wewe unasema anapandisha anapiga, sio hivyo, wanateseka. Unamkuta mtu anaminywa zile korodani zake mpaka kama zinapasuka. Kwa kweli majini wanawatesa watu kweli kweli. Unaweza ukamkuta mtu anajinyosha hivi, wewe unasema ashaanza kupandisha, kapigwa kibao si cha kawaida, hasa wale ambao wanaona majini. Ila jini huwezi kumuona mpaka akuingie kwanza ndani ya mwili. So maumbile yao mabaya ya akhi, ukimuona dhahiri unaweza ukapoteza maisha yako hapo hapo. Kwa hiyo pia huyo jini nitakayemtoa mimi nitamuamrisha, na kila maanake kuna baadhi ya watu wengi wananishukuru nikieleza hizi tiba, nao wanaanza kujitahidi nao kujifunza, ni njia njema. Kwa hiyo jini akishaanza kutoka, nachokushauri usije ukamruhusu kutoka katika macho. Mwambie toka katika njia ya mdomo, au toka katika miguu yake, au katika mikono, au njia ya haja. Ukishamtoa tu katika macho, ushampa athari ya maisha. Hiyo athari nitakuja kuisimulia katika darsa lijalo. Kisha nikishakusomea nakupa zawadi. Zawadi ninayokupa, usiku ukifika, chukua punje 7 vitunguu saumu, vimenye, viponde, alafu kamulia ndimu 3. Naomba usikosee idadi na usibadilishe, nasema ndimu sio malimao.
Na hivi vitunguu utaviona vidogo, weka hivyo hivyo punje 7 kitunguu saumu, ziponde vizuri, kamulia ndimu 3. Ukilala usiku, chukua zile kitunguu saumu chako paka mwili mzima. Mashallah, utanishukuru. Ulikuwa upati usingizi maisha, utalala vizuri kweli kweli. Hata yule ambaye haumwi, hata yule ambaye haumwi, kajaribu sasa, utaona habari zake. Utaniombea dua, utanishukuru, utanipenda, kwa sababu nataka umma tu usaidie. Mimi nataka hata nikifa mtu aseme ah, mimi nafurahi. Na makameramani nakushukuruni, wale waelewa, wale waelewa, wale waelewa. Mara nyingi kila wakinipigia simu wasema shekhe, nashukuru mafunzo yako, kwa sababu mimi nakuwa mwazi. Mimi nishawahi kukemewa na baadhi ya matabibu, wewe unaharibu siri za tiba, sasa kila kitu unaweka wazi. Sasa vitu vimeandikwa kwenye zitabu tusiseme, na utamaliza wewe wateja wote. Hii pia nayo ni sehemu ya sadaka vile vile. Kwani fikiri kila mmoja anaweza kusoma Kiingereza, kila mmoja anaweza kusoma Kiarabu, kwa hiyo hahitaji kusaidika? Kuna mtu hana hata kijinauli cha kukufuata hapo alipo, na ni Muislamu mwenzi wako. Kwa nini usimkirimu akapata naye uzima akakuombea dua? Yaani kuna njia nyingi za kuingia peponi, basi kila atoae hupata. Angalia watu tushawaelekeza mafuta lakini bado wanakuja. Tushawaelekeza zofu jinsia lakini bado wanakuja. Yaani kuna mtu mmoja akatengeneza ile dawa ya dhofu, asema mashallah imekuwa 100%, lakini nimekuja nataka sasa na hii ya kwako. Umeona habari hizi? Hey, kwa hiyo kila anayetoa anapata. Sasa hapa niweke koma muhimu, japo nitakutaka radhi kwa sababu nataka kufunga maneno na maana yangu. Ukishapaka vile vitunguu, ukiamka asubuhi kabla hujakoga, baada ya swala tu au kabla ya sala, kabla hujaoga, inatakiwa upate kisomo. Sasa pale unaweka tena headphone, unanipigia, unaambia shekhe, nakuomba unisomee, na kufanyia tena ile ruqya ya hasadi na kila kitu. Hili zoezi itakiwa liende siku 7 mfululizo, utapona vizuri. Na hizi dawa kuna za kula, kuna za kunywa, kuna za kujifukiza. Insha Allah utakuwa umekaa sawa bin sawia, ndugu yangu Muislam. Leo tunapa udhur majini, nilijiandaa kwa ajili ya kuwasomea, lakini nimeongea sasa sana, pumzi nitakuwa sina tena na nitakuwa sifanyi kwa ufanisi. Wacha nikome hapa. Insha Allah another day, siku nyingine nitawalipua tu biidhnillah. Na hata hapa tushafungua njia ya kuwaweka sawa. Kwa hiyo nakutakeni radhi hivi sasa, inshallah sitofanya kisomo, siku nyingine nikija naanza tu moja kwa moja. Lakini upande wa pili kuchoka si neno, uko na muhadhara, na leo nataka nikatoe darsa kidogo, tuzungumzie ihsani na wema na mapenzi ya mama. Naam. Jambo la pili vile vile nataka kusahau, ndugu yangu mpenzi mtizamaji, jambo muhimu sana. Hivi sasa dunia imekuwa kiganja na kitu cha muhimu ni mawasiliano. Mtu nitapataje hii huduma? Hii huduma popote ulipo itakufikia, nchi yoyote duniani, labda iwe ina vita, nchi yoyote, na makampuni ni mengi sana yanayosafirisha. Sasa basi, sisi tuko nchi ya Dar es Salaam, Tanzania. Tupo Tanzania katika mkoa wetu huu wa Dar es Salaam. Sehemu nilokuwepo mimi ni Buguruni Rozana, mtaa unaitwa Mivinjeni kwa sasa, lakini alhasir shughuli zetu niko Dar es Salaam. Namna ya kunipata ukifuatilia katika vipindi vyetu hizi online, mashallah ni nyingi. Kuna online imetulea, inaitwa Mtoro, inaitwa Semugao, inaitwa Babdeo na nyingine Sheikh Omar na zingine Babdeo ziko, lakini pia tuna online nyingine ya nyumbani ambayo hii inaitwa Othman Michael Online TV. Imezaliwa na online hizi alhamdulillah, na yenyewe pia vile vile ukitizama katika online hiyo kipo kipindi vipi utafika kwa Sheikh Othman Michael. Pale kuna video ya location ambayo inaweza ikakuleta. Kuna baadhi ya watu wanasikiliza, hata haombi mtu amlete, unakuta anafika mpaka nyumbani kwa Sheikh Othman Michael. Ambaye yule ambaye hawezi kufika, tunaweza tukamtumia dawa katika nchi mfano kama Amerika, UK, Switzerland, Somaliland na nchi zote za Ulaya na Arabuni. Huwa mara nyingi makampuni tunayotumia mzigo unachukua siku 3 ama siku 5, imezidi ni 1 week. Lakini pia ukiapply, tukianza kukuandikia mzigo inshallah, mfano leo umelipia amana yako, kesho sisi tunakata kibali kiserikali Vile inavyotaka, maana tunavyo vibali hivyo, alhamdulillah, ni muhimu sana. Tukishaingiza kesho yake, kabla mzigo hata haujaanza kusafirishwa, lazima kampuni itakutumia ile ujumbe. Kwa hiyo almuhimu ni kutuletea wewe full address yako, jina lako kamili, posti code yako, namba ya mtaa, namba ya nyumba pale ulipo. Hivi ni vitu ambavyo ni muhimu sana. Kisha baada ya hapo sisi tutaingiza, tutakufikishia popote pale ulipo ndugu yangu Muislamu. Lakini pia kabla ya kukupa namba, ukiona namba unawasiliana nayo, je, huyu ni Sheikh Othman? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa mweko au wangwi. Mara nyingine sauti ninayoizungumza hii kwenye simu inaweza ikabadilika. Mi mara kibao mimi mtu anakuwa mkali na mimi namtaka Sheikh Othman, ambia ndo mimi, sio wewe bwana, ndo mimi. Sasa ukiona una wasiwasi huo, unapiga video call. Japo ilivyoruhusu hilo, mwingine pengine hata hana haja ya kuamini, lazima apige video call. Hasa kina mama sijui ataka niongezee, ngoja nisije nikasikiwa huko, itaanza kuleta tabu kidogo. Sasa unaweza ukapiga video call pia, naruhusu insha Allahu khairi, alafu ukaniona hakuna shida kwa ajili ya kujiridhisha. Lakini kama umekinai, naomba uchukue namba zifuatazo insha Allah. Tunayo namba ya Tigo ambayo namba hii ni 0652891126. Lakini tunayo namba ya Vodacom ambayo inatumika pia M-Pesa, nayo ni 0764185048. Lakini pia sambamba na hivyo iko namba ya Airtel 078412 baada ya 12 28 58, na Airtel tena 0786055960. Hizi namba kama utafanya muamala, mimi naitwa Othman Michael Kupaza. Sasa katika usajili nimesajili jina la babu Othman Kupaza. Sasa mtu mwingine pia analeta gagaziko, huyu ni Othman Michael, mimi ni Othman Kupaza, Othman Kupaza katika masala ya miamala. Ama miamala kama Western Union lazima jina likamilike, litakuwa Othman Michael Kupaza. Na tukisema Michael, wale wenzangu na mimi ambao hatukusoma uzungu, Kiswahili au kimatamshi ndo shida ya Kiingereza. Kitu kinaandikwa hivi lakini kinatamkika vingine. Hiyo Michael haiandikwi Michael, inaandikwa Michael. Inaandikwa Michael. Inshallah, kwa ufupi nafikiri ni hayo. Asanteni sana. Inshallah kuwa pamoja na mimi kipindi kijacho, na kupendeni sana kwa ajili ya Allah. Akhukum fillah Othman ibn Michael. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.